2022. Ilikuwa ni siku ambayo Mwenge wa Uhuru unakuja kukimbizwa kwenye wilaya ya Kisarawe, na sisi kama wanaminaki tumeupokea hapa kwenye shule yetu, umepita ukaelekea huko huko wilayani. Na tumefurahi kuona mwenge wetu wa uhuru kupita kwenye eneo letu ukatusalimia kidogo, alafu ukaendelea na shughuli nyingine za kitaifa, kuzindua miradi na vitu kama hivi. Basi ni hayo, siku ya mwenge imekuwa nzuri leo kwetu.
Maandalizi yalikuwaje wakati mnajiandaa kwa ajili ya kuupokea mwenge?
Kama Minaki, kama jamii ya Minaki tumeshiriki kwenye maandalizi ya kupokea mwenge, kwa sababu kuna wakati hapo nyuma, wiki iliyopita, tulifanya usafi kufyekafyeka maeneo ya pembezoni mwa barabara kutokea Kinyanyiko, maeneo ya Kinyanyiko mpaka kule Minarani, mpaka round about ya Kisa, tuseme sheli pale. Tuliwatumia watu, tulikuwa na wanafunzi kusafisha hayo maeneo. Kwa hiyo kwa namna hiyo kufanya usafi ni ishara kwamba tulikuwa tunataka mwenge upite na tumeshiriki kwa namna hiyo.
Unamwambiaje mtu ambaye ndio mara ya kwanza anaona mwenge? Kwa nini unapita? Yeye unamwambiaje ili aweze kuelewa mwenge ni nini?
Mwenge unajua, mwenge ni hamasa. Mwenge unapita kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Unaweza ukakuta kuna miradi sijui kama miradi ya mashule yanayojengwa, mashule mapya, yaweza kuwa mashule ya sekondari, yaweza kuwa mashule ya msingi, lakini pia kuna zahanati, lakini kuna vituo vya afya na mahospitali na miradi mingine kama hiyo. Unakuta mwenge ndio unatumika katika nchi yetu. Mwenge unatumika kuzindua ile miradi. Hata miradi ya watu binafsi unakuta wengine wana loji, wamejenga loji, mwenge unakuja unazindua loji. Kwa miradi ya maendeleo mara nyingi ndio unazinduliwa na mwenge. Kwa hiyo mwenge kwa maana ya taifa letu ndio ni alama hiyo ndio inatufanyia kazi za namna hii.
Na tunayeongea naye mpaka sasa, wewe kwa majina hatujajitambulisha huko mwanzo. Unaitwa nani? Unapatikana wapi?
Ndio. Mimi naitwa Ijumba, mimi naitwa Sweetbert Ijumba kwa majina kamili. Ni mwalimu wa hapa Minaki. Mimi ni mwalimu wa somo la fizikia na hesabu ikitaka wakati mwingine. Naweza kufundisha masomo yote mawili.
Tunashukuru sana kwa maelezo mazuri, basi tukutakie wakati mwema.
Asante sana, nashukuru.